Wewe jibu swali, yes, nataka president. Hao watu hata kukuepa. Sasa wewe utablame hao. Mimi nilisimama bila nyinyi nilikuwa nataka, nimesimama nataka president bila nyinyi ulikuwa napiga kelele kwa social media, bila nyinyi ulikuwa napiga kelele kwa barabara, nimesimama. Bora nyinyi ulinilenga, bora nyinyi ulinitupa, hata kama nakutupa, lakini already umefanya nini? Umesimama. Lakini sasa hivi muulize swali, hujajibu. So hata watu wakikulenga wakisema wewe ni mwoga, au watu wakikulenga hujajibu swali yao. Eh? Kwani wewe kuzunguka yako Kenya mzima kusema Ruto must go, lengo ni nini? Una kampenia nani basi? Una kampenia Gachagua? Una kampenia Sifuna nini? Nani? Kalonzo? Au una kampenia Matiang'i? Au una kampenia Orengo? Au una kampenia Babu Owino? Una kampenia nani ukizunguka Ruto must go? Kama swali kama hili nakushinda.
People not to make this thing about Sifuna, because at the end of the day, we need to rescue this country. It could be any one of us.
Okay.
You know?
However, at the rallies, it is mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna.
yes, Yes,
So by and large, even when it is a Linda Mwananchi rally, you are seen as the leader of it, the figurehead of it.
I understand that, but I'm saying all those people who are calling themselves Sifunas can be president. There's no bigger Sifuna amongst all the Sifunas in the country.
And if they asked you to run for president?
That's why I'm saying we should make that decision together.
Okay. And if that decision...
Sasa huyu anajibu nini? Hao watu nasema si ndio Sifuna au pia nakanabia pesa. Kwa watu naongea hapa kwa TikTok si ndio Sifuna anaweza kuwa president. Hao manguri wanaongea hapa kwa TikTok anaweza kuwa president. Hao wanajitanga si ndio Sifuna anaweza kuwa na president. Hao watu wanasemanga si ndio Sifuna ambao unatukananga watu hapa kwa TikTok anaweza kuwa president. Hao watu ambao wako hapo kwa TikTok, magunzi ya TikTok hapa wanasemanga si ndio Sifuna wanaweza kuwa president. Sasa Sifuna anawaambia wale wote ambao wanasema si ndio Sifuna anaweza kuwa president. Sifuna sasa ni nini unajibu? Sasa nini unajibu? So who to blame here? Wale wafuasi wako ni wewe. Ukweli bukusu. Ukweli ni Mluya ni Mluya. Ndio maana saa yote Raila alikuwa anatumia kama tishu.
Is made, and they say run for president.
What I know is,
Is that something you would want? You would do?
I've told them, for as long as I don't turn back and find you guys have disappeared. And that's why you see me asking them, Mbona ni chocha? Diboto ya gazeti. Then they say no. So let's see, because we have a lot of work to do in order to have a viable candidature, in order to have.
So Sifuna unakuwa na uoga ya kusema unataka president kwa sababu unaona hao watu wanasema sisi ndio Sifuna ni kama wanakunjoi. Hauoni kama wako serious. Hata Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na supporter wake. Hey, watu wa TikTok, Sifuna mwenyewe kuna wasiwasi na nyinyi. Anaona supporter yenu ni kama ya chai. Anaona supporter yenu ni kama ya uji. Anaona supporter zenyu ni kama propaganda. Nyinyi watu ambao unatukana watu hapo kwa TikTok juu ya Sifuna. Sifuna mwenyewe kuna wasiwasi na nyinyi. Na nyinyi mnatukana watu. Nyinyi wenyewe unatukana watu hapo kwa TikTok juu ya Sifuna. Sifuna mwenyewe hajasema anataka president. Nyinyi wenyewe unatukana watu hapa, unapiga kifua hapa, unaleta kiburi, hutaki kusikiza watu, unabully watu kwa live zako, unaongea mavi, unaongea shonde, unaongea matako, unaongea chafu zote. Sifuna mwenyewe hajasema anataka president. Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na nyinyi. Hata hizo rally imesema Bungoma. Unaona hiyo rally imeweka Bungoma. Sifuna iko na wasiwasi na nyinyi. Anaona akiweka rally inajaa. Kesho Dismas Barasa akiweka anajaa. So ako na wasiwasi na nyinyi. Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na Waluya. I don't trust Waluya kama ukweli si Waluya wako nyuma yake. Hebu niambie kama hiyo rally ingefanyika Nyanza na ni Babu Owino ndio ako mbele kama Sifuna sahihi. Babu Owino angeulizwa hii swali akisema aje? Yes. Nasimama president. Yes, nataka president. Watu wangu wamesema, lakini Sifuna ni mama tu.
A viable campaign. But I am not one to run away. You know that. You've known me all these years. There's no day a responsibility will be placed to me or a call will be made to me and then I run away. We have to answer the call of the country. We have to answer the call of our generation. And I believe that if the people feel that this is the best way for us to proceed, we will not say no. We will proceed with the people.
So you say Linda Mwananchi is looking at the possibility of putting up candidates.
Absolutely. Absolutely.
Is that just presidential?
No, no, no. Candidates across the ballot.
Is presidential one of them?
All the positions that are available.
Let's cut to the chase.
Hebu niambie hiyo swali akiulizwa Babu Owino. Namuuliza nyinyi swali mara 10. Hiyo swali akiulizwa Babu Owino akisemaje?
Take to the bank. Hiyo swali muuliza Babu Owino. Kwa sababu niseme Babu Owino tumemfanyia homecoming. Babu Owino anakuja Siaya. Babu Owino anakuja Kisumu. Na rally imekuwa hivyo. Babu Owino akuja afanyiwe interview. Babu Owino akisema yes, nasema president. Maviews ikiwa wengi, watu wakikuwa strong, lakini sikia vile huwa amejibu. Yeye ako na wasiwasi na supporter wake. Ako na wasiwasi na Waluhya. Aone kama Waluhya kweli wako nyuma yake. Ni ukweli, Waluhya si watu wa kutegemea. Afadhali tegemea Mkamba kuliko Mluhya. Mluhya si mtu wa kutegemea kwa siasa. Kama Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na Waluhya. Leo Didmus Barasa, leo Sifuna amechafua Bungoma, kesho Didmus Barasa anachafua. So who's the king? Who's the leader? Nani akusema? Lakini hapo kwa TikTok wanapiga kelele. Hata wale ambao wanauza Sifuna hapa kwa TikTok sana ni Wajaka. Youth wa Wajaka ndio wanauza Sifuna hapa. Wacha youth wa Wajaka watoke wakosane na Babu Owino na Orengo. Watoke kwa hiyo Sifuna ya Linda Wananchi. Wakikuyu watakuja kuuza Sifuna hapa. Wakikuyu je, watakuja kuuza Sifuna hapa kwa TikTok? Watakuja kuuza Sifuna hapa? Wale nauza Sifuna hapa sana sana TikTok hapa ni Wajaka. Wakitoka hii kitu, Wakikuyu watakuja kuuza Sifuna hapa kwa TikTok. Hata Waluhya wenyewe wa nani? Wabukusu hawezi sikizana na Wanga au wa Kakamega wala Vihiga. Kwa sababu Bukusu unakuanga pride. Wako na pride ingine mbaya sana, unaonanga wao ndio wako wengi. Hasa Sifuna mwenyewe ajiamini. Ajiamini yeye mwenyewe. Ajiamini supporter wake. Anaona kama watamwepa, wanaona kama ni povu, ni supporter ya povu. Sifuna mwenyewe amesema hapa, haamini hao watu. Poleni sana, nyinyi ndio Sifuna.